Napenda kwa dhati kabisa nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka sakafu ya moyo wangu, na amethibitisha R4, ile R ya reconciliation. Tulikuwa tunawindwa kama panya na chui, kutafunwa, vyombo vilikuwa vinatuangalia, hawa watu wanaishia wapi, wanataka nini, mbona wamefunga Mbeya, mbona wamefunga sijui Arusha, mbona wamefunga wapi, wanataka nini kwenye nchi hii? Niliwaambia Kariakoo ndio kitivo cha biashara Tanzania, lakini Kariakoo ndio hub ya biashara kwenye nchi nane zinazozunguka. Tunahitaji uhuru, tunahitaji uhakika, na haya mambo wafanyabiashara wamechoka kwa sababu yanajirudia rudia. Tulipokaa pale, tulipokubaliana, moja ya kitu kikubwa alichokifanya Kilatu mbele ya kamati, alisema amekubali, kwa sababu alitoka nje akaenda kuongea na simu. Najua aliongea na Mheshimiwa Rais, haikuwa rahisi. Akaongea na simu, baadaye akarudi ndani akasema, mwenyekiti alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo, tumekubaliana na hoja zao na tunawaahidi moja, hawatakuja Kariakoo kwenye kukamata kamata tena. Wafanyabiashara Kariakoo wana akili, wafanyabiashara Kariakoo wanajitambua. Kilichofanyika pale, naomba tusikilizane, kilichofanyika pale ni makubaliano ya dhati mbele ya waziri na sisi tukiwa pale, na akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, kamata kamata imesimama. Jambo la pili, kwa nini hawatajirudia tena? Ndio tuulizane hapo kwamba mmesimamisha kamata kamata, ndio inawezekana ni janja janja ya kwenu, kesho mkarudi, kwa sababu tulisha practice, tulishaona nyuma, mwaka jana mmesimamisha kamata kamata na baadaye mkarudi. Sasa tunataka tiba ya kudumu, kusimamisha sio issue, issue tupate tiba ya kudumu. Na sisi tulienda pale tuna akili, tumejenga hoja tukiwa tunajitambua na tunaishi Kariakoo na hatupendi yatokee. Kwa hiyo tunavyowaambia, tunawaambia kitu ambacho cha ukweli na cha dhati, na tulionekana ni kama waahidi kwamba hawa watu wamefunga mwaka jana na mwaka huu wanafunga, msiwasikilize, hawa ni wahuni, wanataka kuitisha serikali, washughulikie. Mimi binafsi kama mwenyekiti wenu na viongozi wangu hapo wa jumuiya, baada ya kufanya ule mkutano wa Natoglo, niliitwa polisi mara nne. Niliitwa polisi mara nne. Na unaenda tu unafika, unahojiwa, hana majibu, nenda. Unahojiwa, hana majibu, nenda. Dalili za mvua ni mawingu. Nikajua hapa huyu anataka kuniambia tushuka Central chini huko. Mimi ni mwakilishi wenu. Kwa yoyote anayofanyika Kariakoo, nimebeba dhamana hiyo mimi. Mnanituma nyie. Kwa hiyo ukiniweka ndani unapoteza muda wako bure. Nimebeba mawazo yenu kwa uwakilishi wenu. Sikuwa mwoga. Nilisimama kwenye kile ninachokiamini, uwazi na ukweli. Nilipofika Dodoma, nilitangulia mimi. Tena baada ya kupata taarifa kwa mwenyekiti wa RAA, akiniambia mwenyekiti, kule hakujakaa vizuri, tufanye juu chini. Nikaita kikao haraka, tukazungumza na uongozi wa jumuiya, wakaniambia mwenyekiti, tangulia Dodoma haraka. Lakini Dodoma utaendaje? Nilichokifanya ni kumpigia simu waziri wa viwanda na biashara. Mama yule alikuwa anatoka hija akiwa amefika Dubai, akaniambia kweli mwenyekiti, mna hoja za msingi, lakini inatia shaka, naomba uende Dodoma ukonane na waziri wa fedha. Nikampigia simu waziri wa fedha, alikuwa Morogoro. Nikamwambia na kuna dharura kubwa na kuna viashiria Kariakoo. Mimi ni middleman kati ya serikali na nyie, ndio kiongozi wenu, ndio dereva wa basi hili. Lazima nifanye pati yangu na niwajibike kurescue wafanyabiashara, lakini kikubwa kuwavusha salama, mali zenu ziwe salama na nyie pia muwe salama, ndio wajibu wa kiongozi. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba hawa watu wanafanya makusudi, hawa watu watazoea, hawa watu washughulikiwe. Haikuwa jambo jepesi. Mnaona nguvu iliyotumika na jeshi la polisi. Sina mashaka na utendaji wa Inspector General wa Polisi, ni mbobezi mzuri.
Lakini nguvu walioitumia sio rafiki kwa wafanyabiashara. Polisi analinda mali na raia, lakini halindi mawazo ya mtu. Kufungua duka na kufunga duka ni maamuzi binafsi ya mfanyabiashara. Huwezi kupangiwa na mtu. Kazi ya serikali ni kuweka, kufacilitate biashara, weka mazingira mazuri ili uweze kuchukua kodi. Lakini mfanyabiashara amefunga duka lake, amekaa pembeni, ujue moja, amevurugwa. Lakini pili, amekata tamaa, anategemea duka lake, anategemea maisha yake. Usitumie nguvu, tukae mezani tuzungumze.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.